Jana Mwenyezi Mungu alinitunuku katika mambo mengi ambayo alhamdulillah, miongoni mwa fadhila zake kwangu nilijaliwa kupewa dhamana ya kuwa mkuu wa serikali katika mkoa huu, na naamini kwamba pamoja na kwamba ilimpendeza Mama Samia, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kunileta Tanga, lakini ilimpendeza Mwenyezi Mungu zaidi, na nikapata nafasi ya kuwa miongoni mwenu, na katika majukumu yangu mengi sana ambayo nimewahi kupata katika kazi mbalimbali, heshima ya kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga kwangu ilikuwa ni jambo kubwa sana kwa sababu nyingi, lakini moja katika hizo ni kama ninavyosema siku zote, Mwenyezi Mungu alikuwa amenijalia niwe miongoni mwa ndugu zangu, na nalisema kila siku na nilikuwa silisemi kwa masihara kwamba kama Mwenyezi Mungu angenichukua alafu nyinyi mkakasirika mkazuia jeneza mkasema lizikwe hapa hapa, hakuna mtu angeshangaa, maana ningekuwa nimebaki miongoni mwa ndugu zangu. Juzi na kwenye kazi zetu, kama alivyosema Habibi Sheikh Muhammad Yahya, tumekwenda kulala mkuu wa mkoa wa Tanga, nimeamka mkuu wa mkoa wa Mwanza, na tushaanza kutimka, kila mtu anaenda kwake. Na mimi nilikuwa nimepanga safari yangu leo, lakini nikasema hapana, katika mwaka huu mmoja miezi 2 ambayo nimekaa na nyinyi, nimefarahika sana kuwa mtumishi wenu, na yako mambo ambayo nimewakwaza, na ndio shida ya kuwa mtawala, hupendi na wote, lakini yako mambo na kama na nyinyi vile mmenikwaza. Sasa nianze na yale ambayo nyinyi mmenikwaza mimi. Juzi kama Jumatatu, Mama Anna Makinda alikuja kunitembelea ofisini akiwa ndio kamisa wa sensa wa Tanzania nzima, lakini kaja Tanga kufanya ziara kwa ajili ya kuangalia mambo ya sensa. Akasema aje kwa mkuu wa mkoa anisalimie. Pale ofisini kwangu pana